Wakazi, karibu sana kwanza Bongo5.
Asante, asante.
Na najua hii sio mara yako ya kwanza, wewe ni mtu wetu wa nguvu sana.
Ya kabisa.
Yes, tuko mwishoni, bado siku kadhaa tu tumalize mwaka 2018, na so far mwaka huu kwako nimeuona ni mwaka mkubwa sana. Umeachia album pia, kuna project nyingi umezifanya. So far album yako imefikia wapi na project zako kwa mwaka huu na pengine na mwakani zikoje?
Kwa kusema kweli kweli ni mwaka ulikuwa mkubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunakaribia mwishoni. Jana yenyewe nimesherehekea, ni kwangu ni mwisho wa mwaka pia, kwa sababu nimesherehekea birthday pia tarehe 27, so tumebakiza siku kama 3 hapo ili tuweze kumalizana na huu mwaka.
Yeah, niliona hiyo. Yes.
Ni kweli nimeachia album mwaka huu, imefanya vizuri sana na hopefully mwaka unaokuja itafanya vizuri zaidi. Kutokana na mikataba ambayo nilikuwa nimeingia, ilikuwa na limit baadhi ya sehemu nisiweke album mfano. Unaona, kwa hiyo inaonyesha kwamba washabiki wa ule muziki labda kwenye applications na platform, digital platform kama Deezer, Boomplay walikuwa hawajaipata album ya Kisimani na wanaililia kila siku niiweke.
Yes.
So basically finally now na uwezo kuanzia wiki hii nitakuwa naiweka kule, kwa hiyo inamaanisha sasa itakuwa kubwa zaidi ya hapo ambapo imefikia.
Yeah.
Tumeachia singles za kutosha, watu wamezisikiza, wamezikubali. Minong'ono kuhusu album, minong'ono kuhusu nafasi ya Wakazi kwenye muziki wa hip hop Tanzania imekuwa kila siku. Zamani kulikuwa ukitaja wasanii wa bora hip hop 20, currently unaweza usione jina langu na usishangae, lakini siku hizi huwezi kushangaa ukiona ametajwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba wa kazi, au mwingine kawaida wa kwanza, wa pili, wa tatu wa kazi.
Yeah. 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 Yeah.
So it's like ni kitu kikubwa sana. Fan base imeongezeka, tuna following kubwa kwa mitandao ya kijamii. Watu wanazidi ku request hizi nyimbo zetu, nyimbo zina impact watu wengi na marika mbalimbali, kwa sababu sometimes ili uweze kufanikiwa kimuziki sio tu uende na niche au wale core to audience, lakini lazima u reach out kwa watu wengine ili uonekane.
Yeah.
Unajua kuna kufanikiwa kwa aina nyingi, ila in general uonekane umefanikiwa lazima uguse kila rika, jinsia na kipato.
Yes. Yeah.
Yaani watu wa vipato vyote nao waone kama vile wana relate na muziki wako, na taratibu tunafikia hapo, sababu unakuta kwenye album wimbo huu unawagusa watu hawa, wimbo huu unawagusa watu hawa. So it's been a blessing na tunamshukuru Mungu sababu ni kwamba tunaendelea pia, kwa sababu there are more singles hazijatoka, more videos hazijatoka, na reach kama ninavyosema kuna digital platform bado ipo na watu bado wanaendelea ku request CD tuwatumie, na mzigo sasa hivi wa CD umeisha basically mpaka tuingize tena kuchapisha zingine. So basically tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay. Nimeona juzi ile uliposti wimbo wako mpya uliuachia kwa mfumo wa audio. Ni kwa nini labda tutarajie kuona nyimbo zako nyingine zote unazitoa hivyo, kwa sababu umesema mwakani utaingia kwenye digital platform nyingine zaidi ya hii ambayo unafanya nayo kazi kwa sasa?
Yeah, kwa sababu digital platform ambayo nafanya nazo kazi sasa hivi ni zote, lakini kwenye Kisimani album nilikuwa exclusively nafanya na Mkicho kwa kwenye local platform. Kwa hiyo sehemu kama Boomplay na Mdundo nilikuwa sipatikani. Lakini kwenye iTunes, Spotify, CD Baby, Amazon kote kule album ilikuwa inapatikana kwa sababu hazina ile direct conflict between local na zile za international platform. So ilikuwa inapatikana. Lakini kwa sababu inapatikana huko kwingine kote, yes, bado still single mbalimbali nitazitoa. Na actually kwa mfano Boomplay hii wiki hii naweza kuiachia album inakuja na 3 bonus tracks. Album na nyimbo 18, lakini tutaweka 3 bonus tracks ili kuitofautisha ionekane ni kitu exclusive kwenye Boomplay. Unaona, so hizi audio kutoka zinaendelea kutoka kama kawaida, sababu unapokuwa unaachia album, unajua ukitoa album afu ukanyamaza ukakaa ndani hivi, mtu anaweza kafikiri baba umetoa wimbo mmoja, wakakutreat kama umetoa single, lakini unatoa album watu wanazidi kuinunua, alafu unazidi kutoa singles kuwakumbusha wale ambao hawajanunua kwamba bana haya madini yote yanapatikana Kisimani. So basically ni kitu ambacho kinafanyika dunia nzima, na unapokuwa unatoa audio ukiweza au ukiona umuhimu, unaona, au haja, unaweza ukatoa na video ukaiaccompany ile wimbo ili kwa ajili ya more marketing na more promotion ya hiyo product ambayo unaipush. So people should look forward, sababu album ina nyimbo kama 10 ambazo zote zinaweza zikawa single. Yeah, na kuna ambazo zimeshatoka kama singles hazijafanyiwa visuals na jinsi ya kuprolong. Hakuna ulazima wa kwamba ukitoa audio na video hapo hapo. So, what's the rush?
Yeah.
Ni platform mbili tofauti, anayepiga redioni asukumwi na video.
Na video.
No, na video asukumwi na radio. So it's like ikiwepo tayari available kwa ajili yake ataifanya.
Yeah.
So ukitaka kukuza maisha ya wimbo wako katika hii era ya Big G Music, ya Bubblegum Music, maybe unaanza na audio na ina nani kabla hajafifia, inafuata video and then ina prolong maisha lifetime ya ule wimbo.
Yeah.
So basically unakuwa na hit kwa muda mrefu zaidi.
Yeah. Umezungumzia hapo issue ya Bubblegum Music, ya nyimbo nyingi watu wengi wamekuwa wakiconsider kwamba muziki wetu kwa sasa wasanii ambao nyimbo zinazofanya vizuri zina hit ndani ya muda mfupi sana, tofauti na zile za zamani kama zale la mentali, zile nyimbo zilikuwa ambazo ukipigwa hata miaka miwili, miaka mitatu mpaka sasa ukipigwa huko unadumu. Unadhani wapi labda tulipotea hapo kuingia mpaka tukaacha Bubblegum Music inafanya hivi na kuwa ni trending music sana kuliko zile nyimbo ambazo pengine zina inspire, zina ujumbe mzito na ziko fresh, yani hata kusikiliza.
Wakati Professor J navyohisi, unaona, inawezekana ninakosea, anafanya wimbo wa Zali la Mentali, alikuwa hufanyi kwa sababu aweze kuwa namba moja kwenye chart. Alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anahisi ni kitu kizuri, kitu kipya, kitu kigeni, kitu creative cha kibunifu ambacho kitafurahisha watu na jamii nzima kiujumla. So hakuwa anaweka kichwani mwake kwamba anataka hii iwe hit song, iwe number one. The problem right now ni kwamba tunafanya mziki sio tu wasanii wenyewe, bali hadi mashabiki, hata maproducer, yeye anawaza hit song, unaona, ya kibiashara. No, sasa ukianza kuwaza hit song anakutesa yule mtu, kwa sababu it's like kila kitu unachokifanya unajaribu kufanya kitu kikahit, wakati baada ya kufanya kitu kizuri kiwe fiti unafanya kikahiti. Sasa hilo ni tatizo kubwa because utafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikatrend na trend zinakuja na kuondoka. You don't want to be a trend. Ukiwa trend ni kwamba utavuma nani, yani wazo la leo kwa muda mfupi, alafu ikija trend zaidi yako anakuweka wewe pembeni.
Kwa muda.
Kwa hiyo hilo ni tatizo la kwanza kabisa, ni kwamba tunafanya mziki kwa kutaka kuwa kwenye chati, unaona, baada ya kufanya kitu classic, unaona, kitu ambacho kina thamani ambacho kila mtu akikiona ata appreciate leo, kesho akidepreciate value haraka. Hiyo ni moja. Alafu kumbuka vile vile circumstances zimebadilika. Kipindi kile kama hivyo ni kwamba another reason kwa nini watu walikuwa hawafanyi kwa kuwaza hit ni kwamba kulikuwa hamna ushindani wa kuwa kwenye kuhit. Wasanii walikuwa wachache, media zilikuwa chache. Kwa hiyo msanii akiwa wachache, product ambazo zinatoka kwa siku zinatoka 10. Unaona, kwa siku inamaanisha kwamba zote hizi zinaweza kusikilizwa mara nne nne kwa siku.
Yeah.
Siku hizi nyimbo zinatoka 1000 kwa siku, ni circulation.
Yeah, kwenye circulation.
Zinatoka nyimbo 1000 saa hizi kwa siku. Unacheza ipi, unaacha ipi? Leo zinatoka nyimbo 1000, kesho nyimbo 1000, kesho kutwa nyimbo 1000. Na redio zote tulizonazo zinaweza kucheza nyimbo 100 tu. Kwa nyimbo 900 kila siku zinawekwa kapuni. Kwa hiyo like that competition level inasababisha kwamba kila mtu akitaka kupewa nafasi fairly, unaona, au wengine sio tu fairly, ni kwamba ni kweli wanastahili, ni kwamba bado inabidi achezwe kidogo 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 kidogo. Angalia mfumo wa kucheza muziki kwenye media ni verse chorus, wamehamia wimbo mwingine, verse chorus, kuna DJ mix.
Yes. Yeah.
So basically kuna mtu juzi alikuwa ananiambia, bana WAKAZI, na wimbo wangu hapa nina verse mbili, naomba uimbe verse ya tatu. Nikamwambia, do we really need it? Mimi naona wimbo umeshakamilika na hata watu watakuja kunisikia humo, labda akienda ku YouTube, usitegemee kama is a radio hit or a radio song watafika dakika 3.5. Siku hizi kutoa wimbo dakika 2 sekunde 52, una chance nzuri ya kufanya vizuri hata kwenye masikio ya watu kuanza kusikiliza na kurepeat na kurepeat and you get the streaming value. So basically hiyo swala la kwamba tumeongezeka wengi wasanii alafu bado nafasi ni chache, kwa hiyo inamaanisha kuweza kusikika kwa muda mrefu bila wewe kuchuja ni tatizo. Alafu at the same time hiyo swala kama tunawaza hit song, ukianza kuwaza hit song unapunguza quality, unapunguza ubunifu na vitu kama hivyo hapo, kiasi kwamba hata mtu akiusikiza wimbo haukai au relate. Unafanya vitu vya trend, trend zinapita baada ya kufanya vitu ambavyo vinakaa au vinaishi. Unaona kwamba sawa, Zali la Mentali ni bonge la wimbo because yeye alikuwa anawaza kutoa kitu kizuri kipya cha kibunifu kimeishi mpaka leo. Grace Matata anafanya Free Soul mpaka kesho, Free Soul itakuwa because yeye alikuwa anafanya mziki mzuri ambao unamgusa mtu. So it's like mpaka leo ukisikiliza, yani inakurudisha pale pale.
Yes.
Lakini ukifanya vitu vya kuita wimbo kutokana na huyu kafanya hiki kioja jana na uita wimbo hivyo hivi na hivyo, mtu atakafanya kioja kesho anapita hivi anakupoteza wewe. So that's a very big problem.
Yes. For our future hii ni nzuri kwenye muziki wetu.
Competition ni nzuri. Unajua sometimes inakuja hivi. Tuko wengi kuona supposedly, unaona kimatarajio ni kwamba competition ile itaongeza ubunifu sababu kila mtu anataka afanye bora zaidi. Sasa tatizo sasa kibongo industry yetu ya muziki na mambo mengi. Hiyo competition ikiongezeka inaongeza fitna. Baada ya kuongeza ubunifu inaongeza fitna, inaongeza ushirikina na unaona na mambo kama hayo hapo. So kidogo kitu ina to affect, yani kwamba watu people need to go back to the drawing board na kuangalia, okay, huu ni muziki. Tunaufanya muziki kama sanaa, kama burudani, kama elimu na kama biashara. Tuzingatie kila kitu kabla hatujautoa. Tukiangalia tu upande mmoja tutapotea. Watu wakirealize hiyo hapo, because wanasema kama nje, if you do it for the money, not for the love, for the money hautafika mbali, lakini ukifanya for the love, the money will come. Kwamba uko passionate na muziki ule, pesa itakuja tu, unaona. Lakini ukianza kuifanyia pesa, kama ufanye kitu ili upate pesa kesho yake, utapata hela hizo ndogo ndogo siku mbili tatu. Akija atakayefanya kitu cha zaidi yako cha kikiki hivyo, anakupoteza, unaona. So basically industry inakuwa affected sana tunavyokuwa hatuzingatii ubora. Hata hii tunavyosema tunaenda international. Kwenda international sio kuimba Kiingereza tu. Kwenda international ni kutoa mziki bora kwa katika level ya kimataifa.
Yes.
Unaona, ukitaka kufanya collaboration na msanii wa nje akikwambia nitumie nani file nitumie katika MP3 format, ukimtumia katika AAC format anakushangaa.
Yes.
Unaona, so basically hiyo yenyewe umezingua ki international.
Quality. Yeah.
Unaona, so basically ukitoa kitu nani, angalia vitu ambavyo vinafanya vizuri. Ochushegi alikuwa nominated juzi katika Afrima, amefanya mziki wa utofauti, sio kila mtu, kwa hiyo ame stand out, amekuwa nominated kwenye tuzo za nje.
Yeah. Yes, yes. Yeah.
Unaona, so it's kind of like Nani kila siku watu wanaongea kwenda international. Msafiri Zawose anatua Europe nzima na Marekani mwakani.
Yeah.
Msafiri Zawose anaimba na zeze sijui lile inaitwa.
Yeah.
So it's kind of like marimba sijui vidudu gani vile anapiga. So it's kind of like yule ndio msanii wa Tanzania anafanya muziki international.
Yeah.
Anatua Europe nzima.
Yeah.
Anaitwa huko kwenda kuonyesha kitu cha tofauti na kule. Unaona, na katika level ya juu na kitu ambacho wao kina wao. Ile kwamba bana hiki kitu gani? Hiki ndio muziki kutoka Tanzania. So ukiweza kuweka vitu kama hivyo hapo, basically vinasaidia sana kuweza kutuweka katika nafasi nzuri ya kufanya vizuri na hata huo ubunifu wetu. Unajua kwa mfano sisi ndo kama wewe ndo unafanya kitu peke yako.
Yeah.
Amna mtu anaweza kuja kukosoa kwamba ah hapo umekosoa, kwa sababu ukianza kurap au R&B anakuambia ah key sijui notice nini nini hapo Simba hujafuata stanza sijui nini nini, lakini kama mimi napiga marimba yangu ya Bagamoyo, wewe unajua nini mimi na yeye. Kwa hiyo nafasi ya kufanya hivi inakuwa rahisi pia basically.
Yes. Kwa unataka useme kwamba kwenye muziki wetu kuna vitu lazima tubadilike sasa.
Definitely, definitely we have to. Yani hiyo haina ubishi. Angalia hata jinsi trend hivi. Kila mtu akawa afanye album. Kwa nini ufanye album na kwa album hazilipi? Wewe unataka ikulipeje? Kwa sababu kama ukiitwa kwenye show alafu una album na nyimbo 18, kila wimbo na dakika 3, hiyo ni dakika 54. Na mwisho unaweza kukaa saa nzima kwenye stage, which means unaweza ukademand naomba nipe milioni 20, mimi nakaa kwenye stage saa nzima na watu wanaruka.
Yeah, lisali moja. Yeah.
Sababu una nyimbo za kutosha.
Yeah.
Sasa wewe unasema eti album hailipi, kwani nataka ikulipe vipi? Yaani kwamba utoe album upe milioni 500 na mtu. Je, una hiyo fan base?
Yeah.
Unaona? Wewe utasemaje album yako ikulipi wakati social media ambayo ndio the new radio, unaona?
Yeah.
Una followers 20 au followers 20 ambao hata hiyo link ya album iweki. Italipaje?
Ah, haiwezi kulipa.
Haiwezi kulipa.
Yeah.
Alafu consumption ya muziki pia imebadilika. Unaona, kwa sababu muziki hatu consume kama zamani kwenye CD tu unauza. Siku hizi watu wanafanya streaming, wanafanya download.
Yeah. Streaming.
Download zimepungua, ni streaming. Kwa hiyo watu wakiwa na simu zao, simu janja, anaweza akamaliza kile kitu na muziki.
Wanamaliza.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuikuza brand yako kiasi kwamba anausikia muziki kwenye simu janja, lakini mule mule unaingiza entrepreneurship, unauza viatu, unauza kofia, unauza t-shirt, unaona, unauza show. Unahakikisha kwamba una show ambayo akija ana enjoy ile album nzima. Unaweza kusema Nasi anafanyaga show, anaamua ni mimi naenda tour ya Illmatic.
Yeah.
Album yake ya kwanza inaitwa Illmatic.
Yeah.
Anasema, ladies and gentlemen, tonight I bring to you Illmatic. Ana perform Illmatic mwanzo mpaka mwisho. GZA wa Wu-Tang ana album yake inaitwa classic album inaitwa Liquid Swords. Unaona? Anaamuaga kwendaga tour kwa ajili ya Liquid Swords. Unaona?
Ha perform tu ngoma zake zote zile.
Ana perform Liquid Swords tu. J. Cole ana mixtape yake.
Yes.
Ile mixtape ya J. Cole inaitwa The Warm Up nini? Ile akaendaga ile A Dollar and a Dream tour ambayo ana perform nyimbo za kwenye ile mixtape tu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yaani ile haperform nyimbo nyingine yoyote. Unaona? Alafu labda show inakuwa iko themed kwamba ni $1.
Yeah.
Kiingilio ni $1 tu, ticket ziko limited. Ku give back. Kwa hiyo it's like hizo ni creativity ambazo muziki unaweza kukulipa.
Yeah.
Kwa sasa usilalamike kwamba eti hazilipi kwa sababu eti hujapewa mamilioni 30, hujapewa balloon na milioni 10, si kama watu walikuwa wanapewa zamani, unasema album hazilipi.
Yeah.
Hapana, kwa sababu inakulipa katika wewe unaijengea brand, unajitengeneza nani, una create show, watu watakapokuja kulipa kile kiingilio ndio hapo sasa utakapokuwa wamekulipa album.
Yes.
Kwa sababu mimi basically album imenilipa. Kwanza nimefanya uzinduzi, watu wame show up. Wame show up, wameona, wamependa show, they bought CDs.
Yes.
Wame bought CDs wakapeleka maneno nje. Sponsors walikuwepo na potential sponsors walikuwepo. Since then every show nilikuwa nakuja, ilikuwa nakuja kila mtu anakuja na heshima, bwana huyu ni wakazi, alifanya hiki na hiki, album ni kali. Hamna mtu anakuja kuniomba show ya bure tena. Kila mtu analipa. Na analipa kwa kiwango cha juu, sio kama zamani. Imenilipa na watu wananunua CD kila siku kila siku, na kwenye mitandao watu wana stream, na opportunities zinaongezeka. Now I can go na proposal yangu sehemu nikasema naenda kufanya tour. Vanessa did that. Unaona?
Yes.
Unaona kwamba bana hii hapa Vanessa anatoa Money Mondays tour yake hii hapa In Love and Money, tunaenda because she had an album, she had content.
Yeah.
Kwa hiyo album unasema hailipi wakati kuna namna ya kuitumia album ikulipe, sio tu kwamba ikulipe kwa hela unayopewa advance.
Yeah.
Sometimes tunaangania kulipa, malipo ni zaidi ya mshiko basic.
Yeah. Okay. Kwa mwaka huu tumeona kuna ongezeko kubwa sana la matamasha. Tumeona EFM wamekuja na matamasha mawili yale, Yes Mziki Mnene na lile lingine.
Yeah. Yeah.
Yes wa Clouds nao kama kawaida tamasha lao limehiti vile. Wasafi nao wamekuja na kwao jipya. Hapo wasanii wengi hususan wa hip hop nao tumeona wameanza kupata mashavu, kama tumeona hata wewe mwenyewe pia umepata shavu, tunaweza tukasema umepata mashavu sana Fiesta, so umeperform mikoa mingi pia.
Ndio. Ni kweli.
Akina Nikki wa Pili na I mean Nikki Mbishi na amepata hiyo nafasi. Wasanii ambao pengine kwa miaka miwili au mitatu nyuma ilikuwa kidogo Kumuona kwenye matamasha makubwa ilikuwa ni ngumu, na hata yeye mwenyewe alikuwa analaumu.
Minne.
Hii ina picha gani kwenye bongo, kwenye mziki wetu wa hip hop ambao tulikuwa tunaona kama wengi ni wale wale tu, watu wale wale ambao wanajulikana weusi, sijui akina Fid Q, basi ukitoa huko hawa wengine wanaonekana tu kama ni watu ambao kawaida sana. Hii pengine ina picha gani kwenye mziki wetu hususan kwenye hip hop?
Ah, inamaanisha industry imekuwa, unaona, industry inakuwa, ikikua inamaanisha more opportunities zinapatikana na wasanii kupata opportunity. Let's be honest, ni ngumu kumfurahisha kila mtu au kumpa kila mtu fursa, unaona, kwa sababu hata hizi show nikiwa wasanii 30 kila mtu anaimba dakika 20 itaboa, itaboa.
Yeah, inaboa.
Kwa hiyo sawa, unajisikia vibaya usipopata opportunity, lakini unajiona okay, maybe sijafanya impact ya kutosha ya kusababisha mimi nikawa above all these guys. So sio, you don't have to take it personal. Lakini on the other hand, naelewa wale ambao walikuwa wapati fursa wenzangu afu wakamind, kwa sababu ni kwamba sio tu kwamba tulikuwa tufanyi vizuri au walikuwa hawafanyi vizuri kuliko wale walikuwa wanapewa, ni kwamba kuna vile vile Bongo ina biashara ya mazoea. Unaona, yani mtu anafanya kitu kimazoea, si kwa sababu yani mtu anaweza, nilikuwa naona hizi kwenye tuzo, yani kwa mfano jina lako linaweza likapitishwa kama kwa mwaka huu umefanya vizuri kwenye tuzo, just because msanii ambao wao wanamkubali kwa miaka 15 jina lake alipo, yani unamweka Wakazi, unamtoa Fidi, una akili kweli wewe? Kwa hiyo malumbano malumbano inabidi kura zirudiwe tena, alafu mbona jina lako limetoka kapitisha yule.
Yes. Yeah.
Ndio issue kama hizo. Lakini ukiangalia kiuhalisia, kama tunajaji tuzo kuanzia 2016 kuja 17 na msanii wako huyu hapa Juma Nature kafanya nini huo mwaka na Wakazi kafanya nini, sio useme tu kwa sababu eti tunataka nominees wa hip hop afu Juma Nature na Wakazi na nani na nani na Niki na Songa, eti kwamba hauwezi kuwaweka madogo utamdharau Nature. Kama Nature hajafanya kazi huo mwaka. You see what I'm saying, eh? Na much respect to Nature, the legend.
Yeah.
So basically hizi kazi za kimazoea zilikuwa zinasababisha sasa tuna stunt, tunadumaza sanaa kukua, sababu unakuta mtu amefanya kazi na vizuri na kwa ubora, lakini anachukuliwa kama vile akufanya vile, sababu fursa za hizi unavyokuwa unaacha kwenye hizi fursa, in general perspective, kimtazamo wa kijuujuu ni kama wewe hujafanya vizuri ndio maana hujachukuliwa, au hujakiki au una hit sio nini.
Umechukuliwa.
Kwa hiyo ile inamdemoralize msanii na vile vile inasababisha hata washabiki wanakuwa hawezi kumrespect huko akimuona, hata kununua kazi zake.
Yeah.
Sasa imagine mimi nimetoa album afu inakuja Sio Safi Festival, inakuja Clouds, inakuja AFM, haupo kote huko.
Alafu haupo.
Sasa jamaa ajiimbia album mwenyewe labda, kwa sababu hana impact yote kubwa.
Hadi stress.
Na hadi stresses zinakuja na wanapunguza hata kununua hiyo album.
Yeah, stress inakuja.
So basically industry imekuwa on one side, ukiangalia upande mmoja, na hizi fursa zinasababisha sasa huyu anataka wasanii 15, huyu anataka 15, anataka 15.
Yeah.
Huwezi kuchukua huku ukampeleka huku pia, na yenyewe unazingua.
Yeah, inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo lazima you are forced to make a situation na mazingira ambayo yatasababisha kila msanii sasa aweze kuonekana, nao tutakuwa na fair way ya kucompete.
Yeah.
Unaona kwamba ukiwa naye kama wewe ufanye vizuri inamaanisha hautoitwa sehemu yoyote, lakini ukifanya vizuri actually utatisha zaidi kibiashara, kwa sababu utakuwa unagombaniwa, kila mtu anataka kuchukue, so hata dau lako litakuwa linapanda. So hii ni kitu kizuri. Mimi of course fursa kama hizo kuzipata is a blessing pia, kwa sababu kama hivyo nina bidhaa. Kwa hiyo ukinipeleka huku mimi nazidi kunadi bidhaa zangu na huwa naheshimu. Mimi nimejifunza toka niko nje ni kwamba kila opportunity unayopewa ina nafasi yake na kwa udogo wake na ukubwa wake. Unaona, so lazima uitengenezee mazingira ya kuonyesha umeiheshimu ile opportunity, sababu huwezi kujua nani mwingine alikuwa anatamani kuwa na opportunity kama ile, afa akikuona uko pale ataamua kukuchukulia wewe katika level ya juu zaidi.
Yes.
Yeah, so basically these opportunities are important. Hizi show zote ambazo mwanzo zimekuja ni muhimu, sema tuzingatie ubora, tusilete tu timu na lazima huyu yupo huku basi huku tunamfanyia hiki, vitu na nini zipungue. Tufanye kabisa fair game kwamba okay, these are our artists wanaokuja wapya na waliopo na wanaovuma sasa, atakaofanya vizuri, mimi nataka wangu 15 bora, mimi nataka.
Yeah. What?
Mimi nilikuwa Nigeria, Pepsi ana wasanii 15, 20, 14 wa muziki, 6 wa bongo wa Niger film.
Yeah. Wa filamu. Yeah.
Coca anafanya hivyo hivyo. Huku kuna Glo, kuna Airtel na kuna ile nini nyingine MTN.
Kuna Airtel, MTN, MTN.
MTN huyu ana wasanii wake 10 na ngapi, 10 na ngapi, kuna nani huyu, huku ni wa huku. Wewe huoni Coke Studio kuna wasanii hawaendi sababu wako Pepsi.
Yeah. Sawa, yeah, wako Pepsi.
Unaona?
Yeah.
Pepsi anamlipa vizuri kiasi kwamba mimi siwezi kwenda Coke Studio, unaona? Kwa sasa industry ikikua, kina Wizkid, kina Davido wote, Tiwa Savage hawaendi kwa sababu wale wako Pepsi.
Yeah, Sero Wizkid. Yeah, wote hawaendi, wako Pepsi.
Mimi nilifanya show ya Pepsi nilivyokuwa Nigeria like 4 years ago now.
Yeah.
Unaona ile Pinge Valentine. So niliona hivi vitu. Unaona, na kila msanii anatumika kwenye matangazo babani. Sio hii kwamba Bongo kila msanii mmoja huko kwenye kila tangazo. Yaani kwa wasanii wote 20 ukipita ile kwenye traffic lights hivi unazita hapa yuko nani yule unamkuta yuko Black Diamond, unamuita yule nani Wande Coal, hapo unamkuta Ice Prince, hapa MI, hapa na nani, kila mtu ana thamani, kila mtu ana thamani.
Yeah. Wande Coal ana thamani.
Juzi nilikuwa naona Orezi yule aliimbaga Rihanna kanunua mbenzi mpya wa hatari.
Yeah.
Wewe hujamsikia huko na hiti Bongo vyovyote, alafu na bado anaweza kuwa na mshiko wa kununua.
Alafu hajaiti vyovyote vile. Maana alipotea kidogo kwa upande ya kama alipotea kwetu ya.
Kama kapotea, lakini kapotea huku.
Kwetu, lakini kwao si unaona kama akina Burna Boy huko haonekani, lakini kule Nigeria sasa wanamweka kwenye top 3.
Kwao yuko fresh. Kama Burna Boy. Burna Boy anaua bongo, haonekani. Ah. Exactly, yupo top 3.
Yaani mtu ambaye yani anaangaliwa sana yani
And he's very talented. Mimi nilihang na Burna Boy, he's very talented. Na watu wengi walikuwa hawamuelewi sababu kwa kuna cultural difference. Burna Boy amekulia Uingereza zaidi. Kwa
ya ndio maana hapo na Davido sana, yani watu fulani alafu ukaribu
Davido Marekani, huyu Uingereza. Kwa ule culture kurudi kule kurudi Nigeria nini, na sometimes kuna vitu anavifanya anaonekana kama vile mkaidi nini, ikana ina affect sana, lakini talent level yake, ah, come on man, ya jamaa level nyingine.
yeah, kama yeah,
So yeah man, opportunities ni muhimu sana hivi na tunafurahia na ziongezeke. Chidi Benz alisema kwenye interview moja nilimwona anasema, jamani, inakuwaje Tanzania kuna tu moja tu nchi nzima na mastaa wote na maview.
nchi nzima
Unajua sisi hapa kinchi Kiafrika tunaongoza hata na Nigeria, maview ya YouTube manini nini ki industry na kelele tunaongoza, lakini inakuwa tunatua moja.
ya tunaongoza zote.
Wakati hii December tu Wizkid jana Davido kafanya show, Wizkid kafanya juzi, Tiwa kafanya, Burna Boy kafanya juzi Christmas.
Kafanya show ya Wizkid kafanya
Yani it's like unatua kila siku na dunia yote yamejaa Eco Hotels pale.
kila siku ya
Kwa hiyo it's like inakuwaje sisi tunashindwa? Anafanya mtu mmoja tu au anafanya tu na kampuni moja. And he made a lot of sense, Chidi Benz. Some people might think it's crazy, but he was honest and it's the truth, because it's like industry tunasema kubwa, inakuwaje haina hela? Inakuwaje wasanii wanashindwa kusimama wenyewe kama kwa wenyewe? Yaani logistics tu zinatushinda, sababu kitu kikubwa ni logistics za kufanya tour. Unaona? So yeah man, hii ni kitu kizuri kwa industry hizi, all this opportunity.
Okay, nimepata bahati ya kuongea na watangazaji wa Kenya, wa Rwanda, Kongo pia. Wengi wanaurate mziki wa Tanzania kama uko top kwa Afrika Mashariki. Lakini cha kushangaza tunashangaa Kenya kama kina Nyashinski wanachukua tuzo pale, tunaona tena kubwa kama za MTV, VMA, EMA ya Europe ile.
Europe.
Yes. Wanapiga hivyo BET, tunaona wanaingia wanakuwa nominated. Lakini Tanzania tangu mwaka 2016 pale kurudi nyuma ndo tuingia ingia kwenye kule, lakini hapa hatujaingia kabisa.
Yeah, tuliingia ingia kwa.
Ina maana kwamba mziki wetu unakuwa ndani au pengine kwenye hapa Afrika Mashariki, lakini haupati nafasi ya kupenya mataifa mengine kama Nigeria, South Africa.
Yeah.
Yeah.
Kuna tatizo na kama hivyo, angalia tulivyoongelea kuhusu hitting na classic na hits, au swala la kwamba unafanya mziki wa quality na mziki tu wa kutrend. Ukitaka mziki huko nje, maana watu wa nje huko ndo wanafuatilia rhythm, wanafuatilia midundo, ala ziko vipi, lyrics wanasoma. Kama umeandika kwa Kiswahili wanatafuta mtu anatafsiri.
Yeah.
Unaingia kwenye mziki umeimba tu do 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 do, what the hell is this? Hamna mtu anaweza akakupa tuzo just because umeongea hivi. You have to say something lyrically, sababu mziki ni ala pamoja na mashairi.
Message.
Na ile message kwa mashairi, hata tu message mashairi. Sasa kama kuna mashairi yenyewe unafanya aja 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 aja.
Mashairi.
Ah, babu. Opportunity hamna hapo. Kwa basically we have to be careful kwamba unafanya kitu tu kwa sababu kina sound vizuri kwa muda huo au unataka kifike mbali. Alafu kingine, kuna msanii wangu mmoja nisha kusema, anasema Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga unapata Taifa Stars.
Yeah, sure.
Yeah, wakiungana kwa so basically tukiwa ndani ya nyumba, tukiwa ndani ya Tanzania, let's compete.
Wakiungana inakuwa taifa.
Lakini tunavyovuka mipaka tukiwa nje, let's become together, because tukiunganisha hiyo creativity yetu ndio itasaidia tuweze kuform kitu ambacho kitaweza ku knock doors huko nje.
Tuna form kitu fulani hivi.
Wa Nigeria wana Davido, Wizkid wanagombana wanagombana huku nini nini ndani kwa ndani.
Lakini mwisho wa siku tunaona hata kwenye tuzo wanapostiana ile.
Wakitoka nje ya nchi ni kitu kimoja. Tunapostiana. So it's like sisi hapa hatutupostiana hata tukitoka nje, hatupeani mashavu. Wewe mtu akipata shavu la nje akupi. Mimi mtu wa mwisho ambaye ashaye kunipa shavu la nje labda anaweza kusema kwa mfano nilivyoenda Nigeria. AY alinipa namba ya manager wa Iyanya. Nikamcheki. Sasa mimi nilikuwa namjua tu, namjua nani, yule tour manager yule, road manager. Kwa yule namba yake niko na, lakini nilikuwa simjui Ubi Franklin, nilikuwa sio namba yake. Ile namba ya Ubi alinipa AY.
Yes.
Unaona? So alivyonipa nikawasiliana naye Ubi nini nini. Sikuona nilikuwa basi naye, lakini nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu. Ule road manager akaniambia bwana njoo kwenye location. Nilipokuja location nilikuwa na shoot video ya Techno. Kuna kama mimi nimetokea kwenye video ya Techno ya dance. Ifa dance nitokeaga.
Yeah. Yes, yeah. Ile
Kwa hiyo nikafika pale sababu wao ndio wamemsign Techno sasa kipindi kile. Kwa hiyo wana shoot video.
yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale nikakutana na Ubi nikamwambia ndio mimi niongea na wewe naye nipa namba. Ah, nilikuwa na AK, okay, poa. Ah, sasa kama uko na AK sasa una wasiwasi gani? Si ndio kakuleta hapa. Nikamwambia kanileta basi poa, tupo fresh, tukaanza kuongea.
Yeah, naona uliingia pale kwenye
Ah, hatari. Sasa Wale wakanisababisha sasa nikawa treated, walinitreat vizuri, wakanisababisha nikaanza kuwa treated kama msanii mkubwa from Tanzania. Unaona?
Na wewe kwa sababu AI ile connection.
Kwa hiyo ile kwa hiyo sasa kwa hiyo ile sasa nakusema hey, Wakazi hasn't shot his big. Kwa hiyo ikawa napiga makelele kwamba akiseni Wakazi ametokea si nini nini no. Wakazi Wakazi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ilivyotengenezwa vile hata sasa nakata na edit video naona amehakikisha nimetokea kwa sababu kila mtu anasema nilikuwa nataja sema yule Wakazi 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 nimeleta shout out to kabla alinipa ile t-shirt.
Kama yako umetokea so alikuwa anakutaja. Yeah, sure. Yeah.
So it's like nikatreatiwa vizuri unaona. Kwa hiyo Iyanya akaja pale bwana Wakazi from Tanzania, Emma Naira, Iyanya, Tekno.
Yeah.
Mimi nimekaa na mabosi, Tekno anawaogopa mabosi wake, mimi nimekaa nayo hapo kwenye kitu napiga story na director nini nini na yule Fade Oguro ambaye ni dada yake sasa anatangaza Beat 99 FM.
Yeah. Yes. Yeah.
So yani vitu kama hivyo hapo, na hapo nilikuwa nimetoka redioni Beat, Fade alinikuta redioni, unaona.
Kapiga interview.
So opportunity, lakini sasa watu wanabaniana, watu wanafeshiana white. Wewe unatoka huko nje nini unamwambia mwanangu huyu naweza nikatana naomba namba ya fulani. Ah, namba yake sina, labda nikupe email. Mara hii mambo ya email wakati unajua kabisa unaweza kuongea naye kama unanikubali na unajua na mimi na jambo naweza nikafanya naye likasogea, wewe utanibania vipi?
No, sasa email tena. Unajua mtu. Yeah.
Kwa hiyo tukiwa ndani let's be Simba na Yanga, tukiwa nje tuungane Simba na Yanga tuwe Taifa Stars.
Haiwezekani. Yes.
Unaona, that way tunaweza tukatoboa huko nje. Tukifanya haya mambo ya ubinafsi, mambo ya kutaka mwenzako asisogee nini, kwa sababu ukimwona mtu yuko serious, mpe opportunity. Mimi mwenyewe si kwamba kila mtu atakayenipigia, mimi na namba ya MI, ya Don Jazzy, ya Ice Princess, ya nani, wote namba zao ninazo.
Yeah.
Lakini siwezi kumpa tu mtu just because eti wewe ni msanii unataka.
Yes. Mm.
Lakini nikikuona uko really serious, I'll give it to you.
Yeah.
Na ndio kama nimesema AY, he was the last person ambaye aliniambia bwana, chukua namba hii kamcheki fulani.
Yes.
Au nilivyokuwa naenda South Africa pengine kuna Big Brother.
Yeah.
Nadhani ni sio AY. Kerry yule wa Clouds TV department akaniambia hey, kamcheki fulani Justin Campos.
Well, close, yeah. Yeah.
Mimi nimjua Justin Campos, watu wanafanya naye video sasa hivi. Mimi yule rafiki yangu, yani hata sifanye naye video sasa hivi sababu tulienda tukafanya meeting, tukakubaliana tushoot, tukasema basi nitashoot na mtu mwingine, baadaye hapo tukawa tu washikaji. Tunapiga tu story.
Yeah, okay, yeah.
Kwa mimi namjua Justin Campos enzi hizo. Kipindi kile amefanya video ya Slow Down ya R2Bees na Wizkid.
Yeah, to be yeah, kipindi kile muda sana ule.
Kipindi kile mimi ndo najua naye kipindi kile yule ndio alikuwa shoot video ya Touch, nikamwambia dada, nimepata deal nyingine nzuri, nitafanya na huyu.
Yeah.
Basi fresh, tukabaki tu washikaji 2013.
Shikaji mpaka leo.
Unaona?
Kwa hiyo kwa maana hiyo pengine hiki kinachozungumzwa ndani ya Bongo Flava hakuna ushirikiano ule umoja wa karibu, hicho ndio kinaweza kikawa ni kikwazo cha muziki wetu kutoka zaidi.
Yeah, kikwazo ni hicho kwamba hatuna ushirikiano tunavyoenda kushindana nje ya nchi, alafu na vile vile swala la sisi kutaka kukea trend badala ya kukea classic and quality ambayo inasababisha muziki wetu ukienda kuwa judged huko nje unaonekana unapea pea.
Yeah.
Unaona kwamba sometimes kila mtu anataka kufanya unani. Ujue kwa mfano kuna mtu ni director of photography, kuna mtu anafanya mambo ya color correction.
Yeah.
Unaona kuna mtu ndo anaenda kukatakata, editor, kuna nini. Kwa hiyo it's like tukiwa tunafanya hivyo video inatoka vizuri. Unaona, sababu jicho lenyewe linachoka. Kama una edit video jicho linachoka, ni ukweli.
Yeah, sure.
Unaona, editing ya muziki yenyewe studio wanakuambia baada ya masaa 3 uweke una mix, pumzika, sababu sikio linafika linaanza kuzoea vitu vina sound vizuri tu kwa sababu lishazoea.
Vizuri. Ushachoka, ushachoka.
Kwa hiyo it's like kila baada ya masaa 3 acha kumix.
Mapumziko.
Ndio maana ukiweka huyu ana mix huyu ana master ina matter kwa sababu ina increase quality. Huyu kosa ulilofanya wewe anakuja analivumbua na nini, kwa sababu labda sikio lilikuwa lishaanza kuzoea. Kwa hiyo tuna huo utamaduni.
Yes.
Alafu na muziki wenyewe unakuwa sometimes hauwezi kupata nafasi mbele kwa sababu haueleweki. Huo wimbo unatoka hawajui ka produce nani, hawajui lyrics kaandika nani, wanajua tu uliyeimba wewe.
Alienda.
Lakini ulioimba ukichukua MP3 iliyotokea huku na iliyotokea huku, huku imeandika jina hili, huku imeandika jina hili, huku imeandika Wakazi, huku imeandika Sagabovu, huku imeandika Beberu, yani haijulikani biashara iko vipi, pa, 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 pa.
Yeah.
Management ni nini, publisher ni nani. Kwa hivyo vitu vyote sometimes wakiviona havijakaa sawa wanavipiga pembeni because kuna implications za hela nje pia.
Mm.
Unaona, kwa hiyo it's like hamna mtu, waulize watu wanaoendaga Coke Studio kutoka hapa Bongo, nyimbo zaidi hazifanyiwi kazi kule mpaka ziidhinishwe publisher nani na nini, wakubaliane kimkataba, nani kaandika nini, nani kafanya nini, ndio vitu vinapita.
Yes, yeah. Yeah. Idhinishwe, yeah.
Unaona, so ukianza kuona deal level za kimataifa, hivyo vitu navyo ni muhimu. Sasa tusipovizingatia kuna utendaji sometimes, bana weka pembeni itatusumbua.
Yes.
Unakuja kusikia unakuwa wanakusuu bure.
Yes. Okay, hapo umekuja kwenye engo nzuri sana. Kwanza ubabu wa muziki wetu, pengine ndio maana tunakuta kuna matamko makubwa ya BASATA kama nyimbo kufungiwa. Hii inaweza ikachangia kwa sababu miaka ya nyuma, tangu kuanzia mwaka 2015 kurudi chini, ilikuwa ni nadra sana kusikia kwa mwaka sijui wimbo fulani umefungiwa. Ilikuwa kidogo ni ngumu. Na nyimbo zilikuwa zinatoka, lakini hapa kuanzia 2015 kuja huku juu tumeona hii trending ya kufungiwa nyimbo imekuwa ni kubwa, yani wasanii wamekuwa ni wahanga zaidi. Pengine ni kutokana na muziki nao tunaofanya sasa hivi ni wa kawaida sana.
Hey, that's one of it, man. Kwa sababu it's like huwezi kuwa unafanya mziki tu ili mradi tu useme kitu. Yaani kitu kimetokea jana Maisha Club sijui au kimetokea La Stanza alafu kesho unakuja ndo unakirusha hivyo hivyo alafu ndo sisi kuelewe.
Uje ukitaja. Unazungumza.
Kwa hiyo it's like au unafanya kitu unawaprovoke watu, sababu ilikuwa kipindi kwamba ukifungiwa ndo wimbo una kiki. Yaani ilikuwa kichwani mwa watu kwamba bwanangu acha ifungie ndo itakiki.
Unaona?
Yeah, okay.
Kama unawaprovoke watu makusudi ili ikifungiwa yote ndio ipi hiyo ifungiwa ili waweze kuitafuta.
Ili watafute
So kuna watu walikuwa wanaamua kufanya hivyo makusudi, akijua kabisa hii itafanya hivi.
kuitafuta.
Ingawa swala la kufungiwa mimi mwenyewe nina tatizo nalo kwa upande wa wale wenye authorities wa uongozi, sababu sometimes wanafungia vitu kwa kuvitafsiri na sio sawa. Yaani wewe unasikiliza kitu unataka hii tafsiri ili itakuwa tusi, alafu unafungia, ile sio sawa.
Ah,